Ukaniambia hii itakuwa 1-0, lakini imebadilika, mwananchi kashinda. Mambo vipi?
Imekuwa 2-2-1.
Uliniambia 1-0 wanashinda, mambo vipi?
Shwari inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Shosho.
Shosho.
Wamefurukuta wapi Ruvu Shooting?
Ndio hivyo, ndo matokeo yalivyo.
Yamekufurahisha?
Hajanifurahisha kwa sababu nitaka nani Yanga asipate hayo matokeo.
Ukutaka kabisa ashinde.
Nataka kwa sababu unamwombea njaa. Adui siku zote nimekwambia unamwombea njaa. Huwezi ukamwombea mafanikio adui.
Unamwombea njaa lakini bado upo kileleni shekhe, bado unaomba njaa tu.
Ndio nimefurahi bado tunaendelea kuwa kileleni, maana kwa mfano leo wangepata hapo ngapi hata tatu, na maana wangekaa juu. Lakini kwa haya matokeo bado nafurahi mimi.
Unaenda nyumbani alafu wananchi hawajatetema, furaha kwako eh?
Fulani nilikwambia leo watetemi.
Hawatetemi nini?
Umeona nilikwambia watetemi leo. Umeona watetema?
Hawajatetema.
Ndio kama hivyo.
Shekhe, tukutane tena hapa kwenye ligi kuu Simba na Yanga. Imeisha bwana. Mnaondoka na ushindi wa goli 2-1, lakini pasi na kwenda kileleni pale ambapo mliponiahidi kabla ya kuanza mchezo. Kwanza mambo vipi?
Fresh fresh.
Ngoma ngumu kweli kweli, Ruvu Shooting walikaza wapi bwana?
Ruvu Shooting walikuja kwa kujihami na pia waliangalia sana mchezo kwamba ni jinsi gani wanaweza wakapata hata sare kwetu. Lakini kikubwa zaidi ni target ambazo sisi tulikuwa nazo. Hata awali nitangulia kusema kwamba hii game tunaenda kucheza sio target kubwa sana kwetu, lakini japo kuwa tulitakiwa tupate point tatu, point tatu ndo muhimu. Target yetu kubwa iwe mvua iwe jua, ili tuweze kuingia kwenye makundi. Al Hilal ndo spika kubwa, ndo kitu ambacho kinatuumiza kichwa sasa hivi. Inatokea kwamba kuchochewa, hatujaingia makundi muda mrefu, basi ndo kitu kinachotusumbua zaidi, sio hawa Ruvu. Ruvu tu ni kitu ambacho cha mchangani tu, tulisema kwamba tutashinda tukipata pointi tatu, basi alhamdulillah tutaweza kusonga mbele.
TK Master Tuisila Kisinda bwana. Eliomo Yamo umemtazama leo kwa mara ya kwanza bwana.
Sina mashaka na Tuisila Kisinda, ijapokuwa mwanzo mara nyingi huwa ni mgumu. Imetokea, imefika hivyo, kwa hiyo kimesogea kwamba mechi zinavyozidi kuendelea ataweza kuonyesha kiwango na ataweza kuweka muunganiko na wenzake, kwa sababu mechi ya kwanza na kawasili juzi kati kwamba alikuwa kwenye kipindi ambacho ni kigumu, hajacheza muda mrefu tangu amemwacha Simba Alkane, lakini kipindi ambacho hiki ambacho tunaenda kufanya ni kwamba ni lazima ataenda kurudi kwenye fitness yake na atakaa sawa, mambo yataenda kuwa mazuri na atacheza vizuri.
Minya hapo.